Tunaanza nayo kwenye ile jumba la kifahari. Hapa kuna baharia ambaye anaitwa Jedi, yupo na mkewe ambaye anaitwa Angela. Hapa ametoka zao honeymoon na si muda mrefu ametoka kuoana. Sasa ile anaingia hivi anakuja Ime. Huyu ni dada wa Jedi na ni rafiki wa Angela, na pia yeye ndo alifanya mpaka Angela na Jedi kuweza kuoana. Angela kumuona Ime akaanza kupayuka. Huyu kaja kufanya nini humu ndani? Nimemwambia aje kwa sababu nyumba ilikuwa chafu sana. Kwa hiyo unamaanisha mimi ni mchafu? Hapana, sijafanya hivyo kwa ubaya. Angela akamfuata Ime, akampiga mikwala, kisha akachukua mkoba, akafonya, akasepa. Watu wakabaki kushangaa tu. Mbona ghafla hivi kabadilika? Na mwanzo hakuwa hivi. Alikuwa ni mtu mzuri tu. Sasa baadaye tunaonyeshwa Angela yupo ndani, anatoa nguo zake, akatoa kikopo cha mapambo, akakiangalia, kisha tukaonyeshwa anarudi. Akaanza kumwaga vitu vyake vyote huku akimuita Jedi. Jedi kufika akaanza kumuuliza, "Wewe unapiga zogo hivi? Hivi kwani kuna nini? Unaniuliza kuna nini? Wakati ile unanipa kabla harusi sizioni. Sasa uzione zimeenda wapi? Ziangalie, labda zimeumwa mtu ndani." Hamuna, ni ile dada yako jizi. Nimejifanya nimekuja hapa kusafisha, mara kupika, ni jizi tu. Angela akatoka akamfuata Ime. Wakati Ime muda huo yuko jikoni, haelewi kitu. Angela anamfuata Ime, anataka hereni zake. Ime anashangaa, ni hereni zipi hizo? Wakati huo muda huo Angela anamwaga cheche tu, anamuita Ime kuwa ni jizi. Kabidi Angela apandishe chumbani kwa Ime. Jidi yeye anafuata tu, hasemi kitu. Ime muda huo kaganda tu, kisha nakumbuka, mbona nikitaka kitu namwambia na ananipa, leo nimuibie kwa nini? Kabidi na yeye aende ndani. Angela akajifanya kusachi, kisha akachukua mkoba akatoa herini. Hizi ni nini? Wewe ni jizi, nakwambia kuwa wewe ni jizi. Najua tu hilo. Umenifanya kuja hapa nyumbani kwangu, kumbe ni jizi. Ime anajiletea tu muda huo, ila haaminiki. Jide akanyamaza tu, akamwambia mkewe, mazali ushazipata herini zako, chukua twende zetu. Jide akasepa. Nakwambia beba kilicho chako, kusanya miguu usepe. Angela akamfuata Jedi na kisha anamwambia, kwa nini hujachukua hatua yoyote kwa dada yako? Anji, najua umemsingizia, maana hizo herini umezivaa mara mbili ulipokuwa honeymoon. Sasa leo iweje awe kaziba yeye? Angela ikamshuka kichwa kavu. Ime akaja, kwa hiyo ndo nasingizia mimi jizi? Wewe ni rafiki yangu, kama hutaki nije ungenichana tu, mbona nisingekuja kuliko kunitia aibu. Ime ikabidi na yeye asepe. Sasa hatuelewi yote haya anafanya kwa ajili gani, na tutajua tu kwa nini Angela anafanya yote haya. Baadaye mida misosi hivi, Jada amemuuliza kwa nini Anji kamfanya vile dada yake. Anji akashushia na maji kwanza, kisha akamuuliza, kwa hiyo nimeacha muda wangu, nimekupikia chakula, halafu unaniambia chakula kibaya? Jada akashangaa, mbona chakula kizuri na enjoy tu nikila. Basi utakuwa umeshiba. Angela akanyanyuka, akabeba sahani, akaziweka jikoni. Kisha akarudi, akamwambia tuzungumze sasa. Nipe hizo lawama zako zote. Jada akakosa pozi, kabidi anyamaze tu. Mida ya usiku sasa, ikabidi amfuate mkewe ndani, ajue nini tatizo ili wapate kuweza kuelewana. Ila maelewano yakakosekana pale, maana Anje anaona anachokifanya yeye ni sahihi. Jade ikabidi atoke. Usiku amelala, Anje anataka mikunjo, ila Jade akaa kachoka kishenzi, akahana mudi. Angela akajifanya kulia pale, ikabidi Jade akitupia tu hivyo hivyo cha machofu. Na asubuhi ilipofika, nyumba ikawa shwari, hakuna zogo. Baadaye Angela akampigia Ime simu. Ime alishangaa kuona simu ya Angela. Huyu si alimfukuza jana nyumbani kwake? Ila akaona sio issue akaipokea. Angela akasema just ni prank tu. Anataka tukumpima mumewe anampenda kiasi gani. Na amejua kuwa mumewe anampenda sana. Ime ikabidi akubali. Na akamwomba aje kwake ili aweze kumsindikiza sehemu. Ime hakuchomoa akakubali. Zidi kwa Jade, Jade ana rafiki yake ambaye anaitwa Sam. Ni bachelor huyo jamaa. Anampa hongera Jade kwa kuweza kufunga ndoa. Jade akawa anamsifia tu Sam kuwa ndoa ni nzuri. Jamaa naye atoke kwenye chama hicho aje chama cha uoaji. La Sam anamkumbusha hii ni ndoa ya tatu. Akae naye vizuri asije kuwa kama hao wawili waliopita. Jade akamuelewa Sam, akapiga vicheko tu pale. Baadaye homeboy Ime amekuja kama alivyoambiwa, akapokelewa kwa bashasha, makumbato nini na kuambiwa ilikuwa ni utani tule. Haya bwana, Ime akakubali, akakaa sebuleni akimsubiri Angela amalize, watoke akafanya shopping. Akasubiri sana mpaka kaja Jade. Jade akashangaa, huyu si jana tu ametoka kufukuzwa. Ime hajamaliza kumhadisia Jade, akaja Angela, akajifanya kama mtakatifu mbele ya Ime, mara mgusenguse ndevu mumewe, mahaba ni uwe nini. Mwisho akamwambia Ime mumewe kachoka sana, anataka kupumzika, wataenda siku nyingine. Angela akambeba mumewe kwa mahaba akaondoka, na Ime akaona sio shahidi wa mahaba ya watu, na yeye akasepa mida hiyo hiyo. Sasa mida fulani hivi baadaye anacheki mpira. Sasa akaja Angela anapandisha juu. Jade akamwambia akishuka amletee simu yake.
Angela akamtupia jicho hilo kisha akapanda zake juu. Wakati huo baharia akakomaa kuangalia boli. Mara Angela anashuka chini na simu. Akafanya kama kumpa simu hivi, kisha akaiangusha chini. Jade akabaki kushangaa tu pale. Angela akasema, unadhani mimi kijakazi wako unitumetume tu nikuletee simu zako wakati wewe uko busy na TV? Lakini si ulikuwa unaenda juu, ndio maana nikakwambia. Angela yeye anagamnyari tu akasepa, baharia akanaangalia tu. iPhone macho matatu tayari imeshapasuka. Jade akaamua kwenda kufanya kazi zake za ofisini. Akawa kachoka kishenzi, anapiga mwayo tu muda huo. Angela kushuka hivi akakuta mtu mmoja uko chini. Jade akatoka akaenda zake kuchukua maji jikoni. Angela akatupa mito yote chini kisha akakaa. Akamsubiri Jade atoke jikoni. Anatoka tu hivi na chupa ya maji. Anaambiwa kuwa hiyo humu ndani kuna mtumwa wako, umfanye uchafu ndani ukisubiri mimi nije nikanifanye kazi nikusafishie. Chini muda ule hana cha kusema. Angela akawaka pale. Akataka kuchukua laptop aivunje, ila Jade akaiwahi kuichukua. Angela akafuka sana pale. Mwisho akakaa. Jade ikabidi azame tu ndani, maana namuona Angela kama kawachizi hivi. Wakati Jade anapanda juu, Angela akamwambia, baby, nina kiu niletee maji. Jade akampiga jicho kisha akapanda zake juu tu. Mida ya usiku Jade ana mawazo kishenzi. Hivyo mwanamke nishawahi kumkosea wapi? Mbona anavyofanya sielewi. Kabidi amwamshe amuulize. Angela anasema ni vile tu sitaki wewe unanidhalilisha. Sasa nishawahi lini kukudhalilisha? Mbona mimi sikumbuki kukudhalilisha? Ni kwa sababu ni vile tunakuwahi kabla ya kuweza kufanya hicho ambacho unataka kukifanya. Baadaye ikabidi ashushe tu maneno mazuri pale ya kumbembeleza. Satani kwa na Angela anaelewa. Sasa asubuhi Jade akaamua kujiongeza. Akaandaa chai vizuri ili aoneshe mahaba kwa mkewe. Ila Angela alipokuja akaanza kueguka pale. Akatema cheche kishenzi. Baharia anabaki kujiuliza tu, huyu mwanamke ana nini? Au ana majini? Sijai kuambiwaga kwao kama huyu mwanamke ana majini. Ikabidi Jade akashtaki kwa dada yake ili angalau pewe na suluhisho pale, maana anajua dada yake ni shoga yake. Kweli bwana, ime akatinga kwa Angela. Angela akawa mpole pale kama katoa maji hivi, alafu mkononi kajifunga bandage, ni kama vile kaumizwa mkononi. Anajidai kuwa mumewe kamchoma kisu mkononi, ile ilikuwa ni bahati mbaya. Anasema kama kumtetea mumewe, na muda huo huo huwa anamwangamiza. Ni kama panya vile anapuliza afu anatafuna. Muda huo ime anajaa sumu tu kuhusu kaka yake. Mara Jade anatinga, Angela akawahi kumkumbatia. Jade anashangaa tu, umefanyaje mkononi? Muda huo ime sumu imejaa. Akatoka kwa hasira. Ile kutoka tu, Angela akaanza kumwashia moto Jade. Kwa nini umeenda kushtaki mambo ya kifamilia kwa dada yako? Kafungua bandage kisha akamtupia usoni. Akasipa muda huo huo. Jade akawa anashangaa tu. Haya sasa baadaye Jade akabidi ashuke samahani kwa kuweza kumshtaki mkewe kwa dada yake. Angela akakubali pale msamaha na muda huo akaenjoy tu vizuri bila shida. Mida ya night hivi Jade kichupa kimejaa, usingizi hauji. Akataka kitupia angalau kimoja tu, ila muda huo Angela hataki. Anataka kulazimisha hivi, akacheza kipepsi kimoja tu na akamaliziwa na matusi. Muda huo Jade anashika jicho tu, anaugulea maumivu. Asubuhi sasa Jade akataka kwenda zake ofisini. Angela anamwambia itabidi aseme anaumwa ili asiende ofisini, wasije akasema anapigwa na mkewe. Ila Jade akashikilia kwenda, maana ana kikao muhimu sana ofisini. Angela akamwambia basi nikuandalie chai alafu utaenda zako ofisini. Jade akakubali. Mida ya chai sasa, wakati Jade anakunywa anajihisi vibaya, yani kama chai imetoa kitu hivi. Angela anasema ametia karanga kwenye chai na anajua kama ananya la karanga. Wakati Jade anataka kuchukua dawa, Angela akakapua mkoba ili mradi tu Jade ateseke na kumwambia kuwa aseme kwa leo haendi kazini, anaumwa. Kama hajakubali atakufa hivyo hivyo, wala hampi dawa. Jade ikabidi akubali tu. Baadaye Jade ikapumzika, anakuja Angela anajifanya mpole hivi, misamaha mingi nini, kama mtu vile. Hatujui kwa nini anamtesa mumewe hivi kiasi hisi. Tutajua tu kitu gani ambacho kinasababisha mpaka afanye hivyo vyote. Siku ya pili Jade yupo kazini, lakini kawa mchachu kishenzi. Analalamika kuwa mkewe kamkosesha mkataba muhimu na pia anateswa sana na mkewe, hana furaha na ndoa. Sama anamshauri rafiki yake, hii ni ndoa ya tatu, ajikaze tu, maana kashaoa ndoa mbili na zote mshatalikiana. Ila Jade anamjibu kuwa ile moja ilikuwa ni utoto na balehe na ya pili ilikuwa tumekubaliana kuachana. Ila Sama anamsisitizia kuwa ajikaze tu, maana hii ni ndoa ya tatu, watu watajua kama yeye ndio mwenye shida. Haya sasa Jade akaamua ajikaze. Leo hii sasa Jade anacheki TV, anamwaga vichetu kutoka kwenye TV. Angela kuliona hilo yupo busy na TV, akamwambia ukimaliza kucheka kaoshe vyombo. Yeye kachoka sana. Jade akakubali. Angela akapandisha juu. Sasa muda huu umepita sana, Baharia bado yupo kwenye TV tu. Angela akaona jikoni hivi anakuta madishi yapo vile vile.
Anamwangalia yeye. Alichokifanya sasa, akachukua kikombe akachota maji kisha akaenda kumwagia Jedi. Jedi akaanza kufoka pale na Angela naye akaanza kufoka. Angela alipoona Jedi akajaa kwenye mfumo, akampiga simu Ime, kisha akajifanya kama yeye ndo anafokewa, yani kama mpole, kisha akaanza kujiungisha na milango huku akipiga upunga aonekane kama yeye anapigwa na mumewe. Anajaza sumu tu kwa dadake Jedi. Alipoona tayari akashajaa kwenye mfumo bana, akakata simu kisha akamwambia Jedi akakoshe vyombo, yeye anapandisha juu. Tuelewe tu kwa nini Angela anafanya yote haya.
Ime mapema sana akafika kwa Angela. Angela akafungua mlango akawa mpole sana pale. Ime anamuuliza kama amepigwa na kaka yake, ila Angela anajifanya anamtetea. Yaani huyu mwanamke ni panya, anapuliza alafu anatafuna. Muda huo huo anajaza sumu tu kwa Ime, yeye aonekane mwema ni kama anamtetea hivi, kumbe anamwangamiza bwana Jedi. Angela akamwambia Ime asije akamwambia kaka yake, ayake tu hapa hapa. Ila Ime akamfuata kaka yake akamwambia, kwa nini unampiga Angela? Mimi sijampiga yule mwanamke, yule mwanamke ni kichaa, yaani anafanya mambo hata mimi mwenyewe sielewi. Sasa nikimpiga mimi si nitaenda jela? Unajua kuwa hawezi kukushtaki, ndio maana unafanya vyote hivi, na kama hajakushtaki yeye nitaenda kukushtaki mimi. Muda huo Ime sumu imejaa mpaka kichwani, hamwamini tena kaka yake. Akanyanyuka akasema. Jedi ikabidi amfuate Angela amuulize kwa nini Ime anadhani kama yeye amempiga yeye. Angela akaruka futi bilioni elfu, anasema yeye hajafanya hicho kitu. Muda huo Jedi ana hasira debe kwenye kichwa, ila Angela anamtuliza tu mpaka Jedi akabaki kushangaa tu, hii ni ndoa gani? Mbona mapya kila kukicha? Jedi akaamua aende kushtaki mama yake na Angela. Mama Angela anasema kuwa ataenda kuongea na mwanawe. Jedi akasepa pale. Mida sasa mama yake Angela akamfuata mwanawe, ila Angela akawa mgumu kishenzi. Anasema kuwa unataka niwe kama wewe, ulikuwa unapigwa na baba kila siku, au niwe kama dada yangu, kawa mlemavu kisa kipigo cha mumewe. Mimi najihami na najilinda, isiwe hivyo. Ila mama yake anamnasihi tu, Jedi ni mtu mzuri, hawezi kufanya hivyo. Ila Angela haelewi, yeye akashikilia hivyo hivyo, na hiyo ndio sababu ya Angela kuweza kumtesa mumewe kwa kuona mama yake na dada yake wanapigwa na wanaume zao. Anasema yeye anajilinda asipigwe kama anavyopigwa au dada zake na mama yake. Samida Jada akaingia, Angela akaanza kupiga ukungu huku akijipiga na milango. Muda huo mlinzi naye anajaa sumu kama jamaa anampiga mkewe. Mlinzi akataka kufungua mlango hivi, Angela akaufungua, akakimbia kama vile anapigwa. Jada akachungulia, akaona yeye ndo anaonekana kama anampiga, ikabidi arudi tu ndani. Muda huo mlinzi kajaa sumu, akataka kuita polisi, ila Angela akakataa, akataka kurudi ndani. Mlinzi akamzuia ataenda kumaliziwa, ila Angela akasema hawezi kufanya hivyo. Akazama ndani Angela. Mlinzi akaamua asepe tu, maana kazi yake ni kufungua mageti tu.
Muda baadaye hivi Angela anamwambia Jidi, umeonaje igizo langu? Na litakuwa zaidi kama utatoka na kuiambia dunia maisha yetu ya ndoa. Sasa mimi nataka niamalize haya yasiendelee. Kwa hiyo nataka kunitaliki. Ukijaribu kufanya hivyo, basi dunia nzima itajua mpiganaji ulingoni anampiga mkewe nyumbani na utakosa kila kitu. Ila sijawahi kukupiga, najua, ila dada yako ndo atathibitisha hili, maana nishamjaza sumu kichwani. Angela akashuka mikwala 200,000 pale. Jidi kuona achomoi ikabidi asepe tu. Siku ya pili anakuja Ime, Angela naye anakuja mkono umeumia. Anasema kuwa aliteleza ndo mkono ukavunjika, ila Ime haamini hivyo. Angela anamjaza tu sumu Ime kwa kujifanya mpole mbele ya Ime. Ime akatoka kwa hasira akafuata mlinzi. Mlinzi akabanwa akasema kweli bwana Jade anampiga mkewe. Akarudi kwa Angela. Angela anaakti kama mpole hivi. Muda huo Ime anawaka tu, analaumu kakake kwa kuweza kumpiga mkewe na kumwambia asipike, akae asifanye chochote kile. Mida sasa Ime anamsubiri kakake kuja hivi, amekuja na Sam. Ime akanyanyuka na kumpiga mbao huo. Jade anashangaa tu. Ime akaanza kuruka cheche kama anampiga mkewe. Sam naye muda huo anashangaa tu. Mara anakuja Angela anajifanya na mapenzi hivi, anamkumbatia mumeo vizuri tu kama hana shida vile. Muda ule hakuna anayemwamini Jade kama ni mtu mzuri. Hata Sam akamkataa naye. Muda huo Sam anamtolea povu tu Jade. Jade akawa hana support. Angela anajifanya mpole tu muda huo. Jade akaamua asepe. Watu wote wapo upande wa Angela, na yeye Angela akajifanya mpole akatoka, akamfuata mumewe huku akimwomba samahani tu mumewe. Kutoka nje Sam na Ime wakapanga kama itatokea hivi basi watamshtaki Jade polisi.
Baadaye Homeboy anapinga mamake Angela, anampiga mkwala Jade kwa kosa la kumpiga mwanawe na anamwambia hatomwacha salama, yani mpaka mamake Angela kashajaza sumu tayari. Baada ya kufuka sana akasepa. Jade naye hana furaha, Muda huo anawaza tu. Siku ya pili Ime anaonekana na ex wa Jade. Huyu mwanamke anaitwa Anita. Ime anasema kuwa samahani sana kwa kukasirikia baada ya kuachwa na kaka yangu. Nilijua wewe ndo mwenye makosa, kumbe ni kaka. Maana hata mkeo sasa hivi anampiga tu. Anita akashangaa. Hebu kwanza nikueleweze vizuri. Anampiga mkewe ni Jade huyu huyu au? Ndio. Ah, utakuwa umekosea. Jade hawezi kumpiga mwanamke. Anawezaje kumpiga mwanamke? Muda huo Ime yeye anasema kuwa labda ni kwako, hata kama ni kaka yangu, na hakikisha nampeleka jela kwa kumpiga mkewe. Siwezi kumwacha hivi hivi. Anita muda huo anashangaa tu. Akaagana Ime akaondoka. Muda huo Anita anakumbuka bwana, alikuwa anamforce Jade ampige, ila mwamba akatulia tu, na mwisho alipoona zogo jingi akaamua ajichenge. Baadaye Jade yuko ukumbini, anakuja Anita na kuongea naye kwa upole kuwa anataka tu talaka, maana kuna juntari mmoja hivi ndo ambaye yeye anampenda. Mwamba hakuwa mchoyo, akamwandikia tatu. Anita akasepa zake awe na huyo juntari wake. Hapo ndo Anita aliposhangaa, mbona Jade si mtu anena hiyo? Ikabidi Anita amtafute Jade na muombe waonane. Wakaonana na kumuuliza kinachoendelea. Jade akamwambia mkata mzima. Anita akamshauri basi fungua kamera. Hapo ndo baadaye akapata akili, akaenda kununua kamera bila kuchelewa, akaenda nayo kwake, akatafuta eneo zuri la kuweza kuiweka ili mkewe asijue. Mwisho akapata juu ya mlango. Matukio yote atanaswa mubashara na kamera. Kisha akapumzika, akasubiri tu samaki wake aweze kunasa kwenye ndoana. Mida kidogo Angela akarudi, akataka mnase, akamchokonoa sana, ila Angela akachomoa. Ikawa kama kashtuka Didi, akatoka akaenda kufanya kila Jade alichokumwambia. Mission pale ikafeli. Siku ya pili Jade akamwambia nataka nikutaliki. Angela akawa kama kashtuka mishe hivi, akajifanya mjanja. Kusachi simu akaangalia maeneo, alipoona hakuna kitu, akaanza kutoa povu kwa Jade. Akamwaga cheche pale ya kutosha pale. Na je, muda huo anamjaza tu kwenye mfumo. Angela akajaa akamsukuma Jade. Jade akajipigisha na kiambaza, akafleti pale pale. Ikabidi Angela afanye tena maigizo yake, akajongesha na mlango kama kawaida yake. Kisha alipomaliza akampiga Ime na kusema kuwa wakati anajitetea, bahati mbaya akamsukuma Jade akazima. Baadaye akakata simu, akampiga mateke, mshenzi we, nini unataka kunitaliki mimi? Unaweza kufanya hivyo wewe? Pumbavu wewe, usijaribu kufanya hivyo hata siku moja. Matukio yote yanayofanyika hapo kamera inanasa mubashara kabisa. Mida Jade anaamka, anakuja Angela na kaida yake ile ile ya kufunga bandage mkononi, anajifanya mpole kama sio yeye vile. Mara mlango unagongwa, kufungua hivi, alikuwa ni afisa Chao pamoja na afisa Side. Amepigiwa simu kwa kuna mtu anampiga mkewe. Angela akaruki futi bilioni 100 na Jade naye akaunga mkono. Anajua tu samaki wake kashanasa kwenye jambo. Maafisa wakaamua kuondoka. Mida baadaye akaja Ime, anamwambia kuwa hajamshtaki ila Angela ni mpole muda huo. Anasema yaache tu, ni mume wangu huyu, siwezi kumshtaki. Mara Jade anakuja, anamforce atoe hilo bandage fake, ila Angela akajifanya kama anafungua. Alipofika njiani akaacha. Muda huo Ime sumu inapanda tu kichwani, sasa imeshafika mwili mzima, amwamini tena kaka yake. Akamwashia moto Angela naye akafurahi tu pale. Hivyo ndo alivyokuwa anataka. Jade akaamua asepe tu. Ime anambembeleza tu pale shoga yake, hajui kama huyo ndo nyoka. Asubuhi siku ya pili, mara mlango unagongwa. Angela anafungua, anakuta mamake. Anamuuliza, anasema mumewe amemuita, kuna jambo muhimu anataka kusema. Hajakaa vizuri, unagongwa tena. Kuangalia tena ni Sam, na yeye anasema ndo hivyo hivyo. Jade kamwita. Mara Jade naye anashuka. Angela akampiga mkwala Jade, ila Jade anasema yuko razi kwenda jela, ila atafanya anachokitaka. Hajakaa vizuri, anakuja Ime. Jade kuona ametimia, akasema anataka kumtaliki mkewe. Angela kampiga hiyo, ila Ime anasema ni bora umwache kuliko kumtesa, ila Angela hataki hilo. Jade akasema tena, najua nyinyi nyote mnaniona mimi ni mbaya na nyote mko upande wa mke wangu, basi cha kufanya mtamsaidia kukunja. Nataka nikitoka nikirudi nisimuone. Sama anauliza muda huo uko sawa wewe? Jade alichokifanya akasema angalieni simu zenu, alafu yeye akasema. Kaanza kuingia notification pale, kufungua hivi ndo akaona mkanda mzima ulivyo. Baadaye ukakaa naye, kila mmoja anashuka lawama tu pale, maana amemfanya aonekane mbaya kwa watu. Angela alichokisema kuwa alifanya yote hayo kwa kuwa alikuwa hataki mumewe amdhalilishe kama baba yake alivyokuwa akimpiga mama yake na dada yake kuwa mlemavu kwa kipigo cha mumewe. Yeye ndo alikuwa anajihami hivyo. Muda huu mama yake Angela akawa mchungu, akashuka maneno tu pale, kwani kupigwa na mumeo ndo hakupenda wewe au wewe ndo mpendi? Mtu anakosea ndo maana anapigwa. Imekabidi atoke amwombe samahani tu kakake.
Jedi moyo mkunjufu tu akamsamehe. Na Sam naye akafuata pale kuomba samahani. Wakati muda huo mlinzi hataki masahara na kazi yake, akaenda kubeba mabegi akaongozwa na Angela na mama yake. Angela kaachwa mchana kweupe, akitoka watu wote wanamuona, ikawa limemshuka pale. Usiku ulipotinga, Jedi akaenda kumshukuru Anita. Anita muda huo na yeye ameshaachwa na John Tari wake, akataka kurudisha majeshi, ila Jedi anasema kwanza anataka kupumua, ndoa ya tatu zote hazimtaki, kwanza akae ujane, maana ndoa hazimtaki sasa hivi.
Na hapo ndo kawa mwisho wa hii movie inayoitwa Third Marriage. Pia maoni yako, umeonaje mzigo? Kisha comment. Usisahau kusubscribe na kubonyeza notification bell ili kuwa mwanzo kupata update za movie zetu kila siku. Ulikuwa unasikiliza sauti ya mtu poa kabisa. Unaweza kuniita Mr. Coolman ama unaweza kuniita Jan Gabaua, na hii ni 071 code, ni kodi 71 za maisha na lazima uzijue. Asante sana kwa kunisikiliza. Naweza kusema bye.